Pombe ya kuua watu katika kaunti ya Nyandarua. Nyinyi mnafuata Kasongo anatuma ile pombe mbaya ya kuua vijana katika kaunti ya Nyandarua. Hiyo jambo linanikera sana. Kama kuna kitu niko na huzuni naye mimi kama Riggy G, ni ya kwamba tulichagua William Ruto tukimpenda, tukimwamini, amekuja kuua watoto wetu na pombe. It is very painful, kwa sababu hiyo pombe mimi nilikuwa nimemaliza. Na hii wabunge wanafuata Ruto, nyinyi hamuoni anaua watu wenu? Mtanisaidia tufukuze hii watu? Tufagie yote. Nikisema harambee mnasema fagia harambee. Wasaliti wote. Faith Gitau, Muchira, Kwenya, Gachagua, waende wasiende? Waende wasiende? Mimi niseme ndio nimalize. Mambo ya projects. Siku tulikuwa pale mazishi ya Kiaraho, huyu kijana wetu Gitungati ya Nyandarua, John Methu, kijana kabisa, eh? Alimwambia Kasongo, "Wewe ulitudanganya, barabara zote ulituahidi, hakuna kitu inaendelea." Sasa amerudi hapa Ol Kalou na uongo. Anafikiria watu ya Nyandarua ni wajinga. Nimeambiwa na mtu iko kuku mbili, moja mwerevu, ingine mjinga. Ile kuku mjinga inawekewa mahindi na inaona mtu wako na kisu na maji inachemuka, inafuata mahindi mpaka kwa kisu, inakuwa nyama. Lakini ile kuku mwerevu kama hii watu ya Ol Kalou wanafuata mahindi, akifika karibu na pale anapiga kona. Eh? Si ndio? Mimi niseme, mimi najua watu ya Karau watatupatia heshima. Mimi am 100% sure ya kwamba watu ya Ol Kalou watarudisha heshima ya jamii yetu. Huyu Ruto ametuharibia jina kwa majamii zingine. Anasema ati Wakikuyu ni watu bure, ati hawana msimamo, ati hao ni malaya ya pesa, ati hawana msimamo, ati wakipewa pesa wanaweza uza mama yao, ati hii kiti ya Kalou nitanunua pesa. Mimi naambia watu ya Ol Kalou, jamii yetu yote iko mkononi mwenu. Tunangoja watu ya Ol Kalou warejeshe heshima ya jamii yetu. Tunataka Kenya nzima ijue sisi tuko na msimamo, na sisi hapana malaya ya pesa vile William Ruto anatukana sisi. Sisi tulimchagua, kuna pesa alitupatia? Mbona anaitukana sisi ati sisi ni malaya ya pesa? Ati akimwaga pesa Ol Kalou, ati kila mtu atafuata. Mimi niko na, I am sure, si ni majirani yenu wa Ol Kalou? Mkiwasikiza, wanaweza uza sisi? Wameamua? Wameamua kabisa. Bas, sisi nakwambia wewe Inspector General, weka usalama Ol Kalou. Wewe Moses Kuria, hapana lete goons Ol Kalou. Wewe Gikaria, hapana lete goons kutoka Nakuru. Wewe Irene Njoki, hapana lete goons kutoka Bahati. Na Muchira, hapana lete goons kutoka Oljororok. Na hata goons ya Oljororok wasikubali kuja kupiga ndugu zao Ol Kalou. Mimi naomba vijana wetu wote, msikubali kutumika kupiga ndugu yako. We look very foolish as a community, ya kwamba sisi wenyewe Wakikuyu ndio tunapewa pesa kupiga Wakikuyu wenzetu. It's very embarrassing. No communities fight each other. They don't fight their own. Na wakina Kuria, why? Kwa nini si ulete watoto yako wakuje wapigane Ol Kalou? Wewe Muchira, si uko na vijana, uwalete wapigane Ol Kalou? Mimi naomba vijana wetu across, eh? Oh, hana? Basi mimi sina habari. Sasa labda ndio analete vijana wapigane. Mimi naomba watoto wetu, mimi naomba watoto wetu Mlimani, vijana wetu Mlimani, hata kama hamuna ajira, Hata kama mnahangaika, tafadhali namuomba vijana wetu, msikubali kuchukua pesa ya William Ruto kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu. Let us stay together as one community. Wacha tupendane. Hata kama muko na shida, usichukue pesa kuja kuumiza ndugu yako. Kaa nyumbani ung'ang'ane vile Mungu atakusaidia. But usipewe pesa ati ukuje Ol Kalou uumize ndugu yako ama dada yako ama mzazi wako. Na mimi niko vile niliambia watu ya nyumbani, msiende kwa barabara, mtauawa tariki 25, wakanisikiza. Mimi nataka niseme asante kwa watu wetu kwa sababu walinisikiza kama kiongozi. Mimi nikiwa kiongozi wa jamii, nauliza watoto wetu wa vijana kwa jamii nzima wasikubali kupewa pesa kwenda kutoa fujo Ol Kalou. Wapatie watu ya Ol Kalou nafasi wachague mjumbe wao. Watu ya Ol Kalou ni watu wa amani. Pesa tu ndio wanakula na hawana maneno mengine. Na hii pesa haina fujo. Wanakula na hata wananunuliana chakula. Hata wale wetu wa DCP, wale wa UDA ni marafiki. So please, Moses Kuria, don't bring goons into Ol Kalou. Na wewe police, vile umesema, weka roadblock 3 days before, uzuie vijana kuja huko. You know, na polisi wakiamua hakuna goons watakuwa Ol Kalou, hawatakuja. Na ukiwaona ni polisi wamepanga. Tena wale officers in plain clothes, hatutaki Ol Kalou. Tunataka police officers wakuwe na uniform, ndio tuwaone ni kazi gani wanafanya. Wale wanakuja na nguo ya raia kama wale wako huko wanaitwa Nairobi Sierra, na wale wengine wametoka Maragua, wameletwa na huyu Betty Maina, ndio goons. Police wako pale na mabunduki, walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number plates. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Ol Kalou. Watoke waende pahali station wamepewa kazi. Ol Kalou iko na police officers ya huko, iko OCPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Ol Kalou? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Ol Kalou na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya polisi. So before I DIG you can say there will be no goons, first deal with the police goons. Deal with those goons who are in Ol Kalou now. Then we can trust you. Tusikie by tomorrow wameondoka, kwa sababu wakiondoka tutajua. Then ndio tuendelee. Mimi nihakikishie nyinyi ya kwamba tuko sawa na hakuna shida. Mimi naomba watu ya mlima tuungane, tuungane. Unajua, najua huyu Kasongo alitaka kugawa mlima, nikamkataza, ndio tulikosana. Ati Mount Kenya East, Mount Kenya West, nikamwambia hapana, haiwezekani. Mlima ni moja. Amejaribu kugawa ati Kiambu itoke kwa mlima, tukamwambia haiwezekani. Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii, si ndio? Sisi ni jamii moja. Sisi na Wameru na Waembu ni kitu kimoja. Na huyu Kasongo nilimuona tabia yake ni kama ya Moi 100%. Vile anataka kutugawa ndio Moi alikuwa ametugawa. Moi alikuwa ameweka watu kila county ya kugawa watu ya mlima. Nakuru alikuwa na Kariuki Chotara, si ndio? Sasa ako na Susan Kihika, huyo ndio Chotara ya leo, si ndio? Si iko namna hiyo? Pale Kiambu alikuwa na Kuria Kanyingi. Kuria Kanyingi ya Kiambu leo ni nani? Si ni Kimani Ichung'wah? Huyo ndio Kimani, ndio Kuria Kanyingi. Pale Embu alikuwa na Kamwithi Munyi, ako na Cecily Mbarire. Pale Meru alikuwa na Francis Kagwima, ako na Kithure Kindiki, si ndio? Alikuwa anapanga kila pahali, anaweka mtu ya kugawa watu. Alikuwa sasa pale Laikipia alikuwa na Gigi Kariuki, sasa ako na Mwangi Kiunjuri. The same script ya Moi. Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu, lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana, tena ni mwizi. Najua Moi hakuwa na hiyo maneno ya wizi, na tena Moi hakuua watoto, aliwapatia maziwa. Sasa hapo ndio Moi alikuwa tofauti na huyu mtu, lakini hii mambo ingine ya kugawa sisi is the same. So sisi hatuwezi gawanyika, hii mlima ni moja, and this time tutaweka kura yetu kikapu moja, na mimi na Rais Uhuru Kenyatta tunafanya kazi pamoja. Na mimi Na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na nikimaliza hii mazungumzo yote, mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote, nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi. Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea. So this time mimi nimesikiza watu, pia nataka pia wewe kama kiongozi unishauri, si ndio? So hakuna mtu atagawanyisha sisi, na ndio naona wanatukana Uhuru huko because wanajua mimi.